Matone ya damu yalitapakaa ukutani na viti kutawanywa, ishara ya kitendo cha ugaidi kilichoshuhudiwa usiku wa kuamkia leo. Ilikuwa saa 7:30 hivi pale mlipuko uliposikika katika barabara ya Mfangano katika baa inayofahamika kama Mwaura's na kujeruhi watu 12.
Mimi nilikuwa naona kama ni shida ya stima ama short tu ile tu inakuanga ya kawaida, lakini kushtukia nikasikia damu inatoka.
Ilitoka upande ya nyuma, sasa ndio nirudi nikapata na sauti, vumbi, jivu, stima ikanini pale, moshi.
Inadaiwa kuwa mwanamume ambaye bado hajatambulika alijipenyeza kwenye kiingilio cha baa hiyo na kutupa grenedi iliyolipuka na kujeruhi watu waliokuwa ndani.
Lakini alipojificha pale kwa mlango wa toilet na suspect hapo ndo aliweza kurusha pale penye ilikuwa imeanguka. Juu nilikuwa nimezuiwa na customer kama wawili, nilikuwa na clear customer, nilikuwa nimerudisha mlango na wafukuza.
We have been able to know the type of grenade which was used. That is the F1 grenade, and this is basically a Russian-made grenade.
12 ya waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali kuu ya Kenyatta, wengi wakiwa na majeraha ya kichwani, usoni na miguuni ili kupata huduma ya dharura. Hadi sasa 9 ya waliojeruhiwa wameruhusiwa kwenda nyumbani, huku watatu wakisalia kuwa katika hali mbaya.
Especially wame wamebaki, mmoja amekatwa mguu na mwingine amekatwa uso, jicho ndio imegongwa zaidi, na pia huyo mwingine amekatwa pande ya cheek, ndio ameumia sana.
Haya yanajiri baada ya serikali ya Marekani kutoa ilani ya maeneo ya burudani na vile vile maeneo mengine yenye kufurika watu kuwa katika hatari ya kushambuliwa na kundi haramu la Al-Shabaab kama njia ya kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi yanayotekelezwa na jeshi la Kenya dhidi ya kundi hilo la kigaidi nchini Somalia. Uchunguzi wa kina ungali unafanywa huku eneo hilo likiwa chini ya ulinzi mkali. Saida Swaleh, KTN Leo.